Malalamiko ya msanii wa Kings Music anayejulikana kwa jina la Vanilla Music juu ya kile alichodai kuwa ni Diamond Platnumz kukopi beat na melody ya wimbo wake unaoitwa Chizi huenda yakamfikia Alikiba ambaye pia ni CEO wa record label ya Kings Music na bosi wa wasanii wote ambao wanafanya kazi chini ya record label ya Kings Music. Vanilla ambaye amlalamikia Diamond Platnumz kudai kuwa Diamond amekopi beat na melody ya wimbo wake unaoitwa Chizi ambao unapatikana kwenye EP yake ya Listen to Me. Wimbo huo wa Chizi ambao ni track namba 3 kwenye EP yake ya Listen to Me kutoka kwa mtu mzima Vanilla ni moja kati ya ngoma fulani ambayo ina vionjo ya kipekee kutokana na jinsi ambavyo Vanilla Music ametumia ufundi na maarifa makubwa sana katika kuandaa melody zinazounda wimbo huu. Ngoma hii ya Chizi kutoka kwa Vanilla ni moja kati ya ngoma za Bongo Flava zinazofanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo wengi hupendelea kusikiliza. Sasa tetesi tulizonazo ni kwamba malalamiko haya ya Vanilla kuhusu Diamond Platnumz kukopi melody pamoja na beat ya wimbo wake yameweza kumfikia Alikiba na anaweza kutoa maoni au mtazamo wa kwake juu ya swala hili la Vanilla kumlalamikia Diamond Platnumz. Ila kabla hatujakupa taarifa zaidi kuhusu sakata hili la Vanilla kumlalamikia Diamond Platnumz, of course kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufuata hizo hatua zote, utakuwa umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utapata updates au taarifa mbalimbali zikiwa za moto pindi zinapotoka, sisi tunakusogezea. Sasa ukweli ni kwamba mpaka muda huu Diamond Platnumz hajajibu chochote, pengine Alikiba akafunguka na kutupa jiwe gizani au kutoa mtazamo wake moja kwa moja kuhusu sakata hili la Vanilla Music na Diamond Platnumz. Of course, kwenye muziki ni jambo la kawaida sana kwa kazi mbili tofauti kutoka kwa wasanii wawili tofauti kuonesha hali ya kufanana, kwa kuwa wasanii hufanya kazi ya aina moja au mziki wa aina moja. Mara nyingi wasanii wanaofanya mziki wa aina moja wanaweza wakafanana katika mapigo ya muziki na miondoko ya muziki. Of course, hii ni jambo la kawaida sana kwa sababu wasanii wa Bongo Flava kwa mara zote huwa hufanya au mara nyingi huweza kufanya muziki unaofanana, na hivyo ndio maana imetokea kwa wimbo wa Vanilla Music kufanana na wimbo wa Diamond Platnumz. Na hii ndio maana malalamiko kama haya hutokea mara kwa mara miongoni mwa wasanii kutoka katika sehemu mbalimbali. Wimbo huu wa Vanilla Music unaoitwa Chizi mpaka muda huu umeshaweza kufikisha views zaidi ya 70,000 kwenye YouTube, wakati ule wa Diamond Platnumz unaoitwa Yatapita imeshafikisha views zaidi ya 981,000 katika YouTube. Of course Diamond Platnumz, hii inadhihirisha ni kwa namna gani Diamond Platnumz ana ushawishi mkubwa katika muziki wa Bongo Flava na ana uwezo mkubwa wa kupush kazi zake ukimlinganisha na wasanii wengine wa muziki wa Bongo Flava. Na ngoma hiyo ya Yatapita toka iachiwe ina siku 4 tu. So far so good, mkubwa ni mkubwa tu. Hata kama ingekuwa ni kweli kwa Diamond Platnumz amekopi huu wimbo unaitwa Chizi kutoka kwa Vanilla, hii isingeathiri muziki wa Diamond Platnumz kwa namna yoyote ile, kwa kuwa hakuna ushahidi wowote wa unaoweza kuthibitisha sakata hili. Ushahidi wowote kuhusu malalamiko haya haupo. Of course, kwa kuwa ukisikiliza kwa makini utakuja kugundua kuwa kila mmoja ameimba toni na harmony tofauti kabisa katika nyimbo hizo mbili tofauti. Lakini pia wapo wanaosema kuwa huenda Vanilla Music anatafuta kiki ili aweze kupata airtime katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa kuwa hili ni swala au ni jambo la kawaida sana kufanywa na wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava. Nikukumbushe tu kuwa kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo News, tafadhali tunakuomba ubonyeze maandishi mekundu yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kupata taratibu hizo zote, ni kuhakikishie tu kwamba Utakuwa umeshajiunga na familia yetu ya Bongo News na utapata habari kemkem kutoka katika familia yetu ya Bongo News. Hii ni Bongo News, nikutakia wakati mwema. Bongo News, the best media.